Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa Jitihada Online TV, leo ni siku nyingine tena nikiwa katika studio za Jitihada Online TV na kukisongesha mbele kisa chetu na simulizi yetu ya kweli kabisa inayoitwa Yusuf na chuki ya ndugu zake, ikiwa ni sehemu ya tatu au episode nambari 3. Tukiwa tunasonga mbele na sehemu ya tatu, simulizi yenye mafunzo ya kina kabisa. Kama nilivyotangulia kukwambia, simulizi hii unaipata katika vitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'ani. Wasomaji wa kitabu cha Biblia ni kitabu cha Mwanzo sura 37 kuanzia mstari wa kwanza na mpaka sura ya 39. Kitabu hicho hicho cha Mwanzo unaweza kupata habari za huyu mtu anamuita Yusuf na historia ya maisha yake. Na Qur'ani pia katika suratu Yusuf sura ya 12 katika Qur'an inaitwa suratu Yusuf kuanzia aya nambari 1 unaweza kupata habari za kisa na simulizi ya kijana ama maisha ya nabii wanamuita Yusuf. Nimeamua kukuletea simulizi hii kwa kuwa ninaamini ya kwamba ina mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kukufaa. Tunataka tusonge mbele na sehemu ya pili. Tukumbushane kidogo mahala ambapo pale tulipokuwa tumeishia, lakini kabla sijakukumbusha mahala tulipoishia, nisisitize kuwa kwa wale wateja wangu ambao wanayahitaji mafuta ya annabati na mafusho ya annabati pamoja na dawa za kula za annabati na sabuni za annabati kwa ajili ya kuondosha madhila yanayowakabili yanayosababishwa na nguvu za giza, mashaitani, majini na uchawi vile vile katika majumba na miili ya familia kwa ujumla, basi mnaweza kuyapata kwa wale ambao wako Oman. Sasa tayari tumekwisha kuwa na wakala kwa huko Oman. Oman unaweza kuyapata ni kufika pale Al-Hail Oman kwa Ummi Saifu. Kama hujafanikiwa kupata nambari za simu za Ummi Saif, tafadhali nifuate inbox au angalia klipu iliyopita, klipu mbili za nyuma au sehemu ya mwisho ya simulizi ya Mama wa Kambo ni Mchawi, utapata habari hiyo. Au nifuate inbox nikupatie direction namna ya kuyapata mafuta ya annabati kwa Ummi Saif, takupatia nambari za simu. Na kwa wewe ulioko Zanzibar, basi nifuate inbox nikupatie nambari za Ismaili aliyoko Kinuni Unguja. Na wewe ulioko Dar es Salaam, nambari zangu za simu ni mimi mwenyewe Daktari Hudhud Mwembe Chai katika ofisi zangu za Al Hudhud ni 0657 990 471. Tukumbushane kidogo mahala tulipoishia katika simulizi ya Yusuf na chuki ya ndugu zake. Katika sehemu iliyotangulia ya simulizi ya Yusuf na chuki ya ndugu zake, tuliishia mahala ambapo ndugu zake na Yusuf sasa walikuwa baada ya kupokea ushauri kutoka kwa shetani bila ya wao kumjua kuwa ni shetani yule mzee aliyekuja na sura ya binadamu, na kisha kuwashauri namna ya kumweka mbali Yusuf na baba yake. Basi na wao wakaazimia, tuende tukamrawi baba yetu na aturuhusu kuondoka na Yusuf. Wale ndugu 10 wakiwa wamejaa mioyo iliyotapakaa shida na taabu, wakiwa wamejaa husda na chuki dhidi ya ndugu yao mdogo ambaye ni Yusuf, wakiwa wanatamani wamweke mbali kabisa Yusuf na baba yake. Ni kwa kuwa tu walionekana kuwa anapendwa sana na baba yake, na hii haimaanishi kuwa wao walikuwa wakichukiwa, la, isipokuwa ni kuwa wao waliona anapendwa zaidi. Ni chuki tu ziliwajengea dhamira mbovu katika maisha yao. Walipokwenda kwa baba yao wakaanza kumwambia, baba, kwa nini wewe hutuamini juu ya ndugu yetu tuende tukacheze naye? Na sisi tunampenda, tunatamani tutoke naye siku moja, twende naye kwenda kucheza naye. Baba yao akawaambia, yani mzee Yakobo akawaambia, mimi nahofia Yusuf bado ni mdogo na ninyi ni wakubwa, hawezi kuhimili, hawezi kukimbia kwa muda mrefu, hawezi kukimbizana na mbwa mwitu, hana akili na maarifa ya kujificha mbwa mwitu anapomtafuta, na hofia anaweza kuliwa na mbwa mwitu. Watoto wale wakacheka wakimwambia baba yao, kama ataliwa na mbwa mwitu na hali ya sisi ni vijana wengi, yani ni timu ya watu wengi, tena tuna nguvu, basi akiliwa mdogo wetu na mbwa mwitu sisi tutakuwa ni watu wapumbavu sana. Yaani wakimaanisha ya kwamba wao ni wengi, wana uwezo wa kumlinda Yusuf na akawa salama mpaka wakarudi naye. Baba yao akawaambia, basi niko tayari, lakini mniwekee ahadi ya kwamba mtamrejesha Yusuf akiwa salama, hajapata madhara ya aina yoyote. Ndugu zake Yusuf akamwambia, Baba yao, sisi tutamlinda Yusuf, tafadhali tupatie. Baba akamuuliza Yusuf, nasemaje mwanangu? Yusuf na yeye maskini ya Mungu, hali ya jui kile walichokinuia ndugu zake, hali ya jui ndugu zake amekusudia kukifanya kitu gani. Basi akawaambia, ninaondoka baba, ninakwenda na ndugu zangu kwa ajili ya kwenda kucheza pamoja nao. Basi baba yake Yusuf akamwandaa siku hiyo Yusuf kwa ajili ya safari. Hapo tuliishia sehemu ya pili ya simulizi hii ya Yusuf na chuki ya ndugu zake. Tunasonga mbele na sehemu ya tatu. Naam. Basi hii ni sehemu ya tatu. Baba yake na Yusuf, yani mzee Yakobo, akamchukua Yusuf na kuanza kumwandaa. Alimvika kanzu, alimvika mavazi yake vizuri, kisha akamvalisha kanzu. Kisha baada ya kumpa kanzu ambaye ni kanzu iliyokuwa ameipewa kama mirathi kutoka baba yake ambaye ni Isaka, akamvisha mjukuu wake Yusuf ile kanzu, kisha akamvisha na kanzu nyingine kwa juu tena, maana yake kanzu mbili. Hii ilikuwa ni kawaida kwa wenzetu waliotangulia hata kuvaa kanzu mbili au tatu katika mwili mmoja, yani yale mavazi ambayo tofauti kidogo na kanzu zetu za kipindi hiki. Kanzu hizo zilikuwa ni nguo zilizokatwa mikono na kisha kushonwa vizuri tu kwa sindano za kawaida. Hivyo basi hayo ni mavazi waliopendelea kuyavaa hata mawili matatu. Hivyo alimvika kijana wake kanzu mbili, ya kwanza ikiwa nyingine ndani mbali na nguo zake za kawaida alizovaa, kisha ikaja kanzu kisha ile aliyokuwa amepewa na mzee Isaka, kisha ikaja kanzu nyingine ya pili. Basi akakabidhi ndugu zake na ndugu wakaondoka, wakamchukua ndugu yao kwa upendo na kuonyesha namna walivyokuwa wakimjali, wakiondoka naye. Kumbe maskini ya Mungu wanampeleka mahala ambapo wao wamedhamiria mabaya yaweze kumkuta. Na hivi ndivyo inavyokuwa ndugu yangu, adui yako anapokuja kwako haji kama adui yako. Adui yako anapokuja kuletea madhara huja kama rafiki kwako, tena rafiki mwenye upendo, hukupa matumaini ya furaha kwa siku za usoni, hukufanya ujione kuwa yeye ni mtu muhimu kwako, na hatimaye anakuchukua kukupeleka katika madhara aliyokusudia. Pia huwa hamaanishi kuwa anataka kufanyia kibaya, ila dhamira iliyoko moyoni mwake hakuna ambaye anaweza kuifahamu. Ndicho au ndiyo kilichotokea kwa Yusuf. Wakamchukua Yusuf kisha na kuondoka naye kutoka katika mji wao. Tena wakati wanaondoka naye walimpandisha katika mnyama mmoja mkubwa kati ya wanyama waliokuwa naye. Usipate tabu ndugu yetu, panda hapa utembee, kwa sababu safari bado ni ya mbali. Kwani kaka, tunakwenda mbali sana? Hapana, ila ni sehemu utakayoifurahia. Tunakwenda kuruka na kucheza kila mahala. Mimi nafurahi sana, natamani kuruka na kucheza mnaporuka nyie kaka zangu. Siku zote nimekuwa siwaoni mkicheza pamoja na mimi. Leo nitafurahi huko tunapokwenda. Usijali sana mdogo wetu, sisi tunakupenda sana. Na ndio maana tulikuwa tunajiuliza kwa nini baba yetu hatupi wewe twende pamoja. Basi nitafurahi, najisikia raha kumpanda mnyama huyu. Basi Yusuf alikuwa akifurahi, maskini ya Mungu, asijue dhamira ya ndugu zake wamekusudia kitu gani, hajui kama ndugu zake wamemkusudia kwa mabaya. Safari yao ilizidi kusonga mbele wakielekea machungani. Walipitishwa katika njia mbalimbali na kuonyeshwa maeneo mbalimbali ya kihistoria, maeneo ambayo hata Yusuf alitamani kuyaona. Aliuliza kila alichokutana nacho. Hii ni njia ya wasafiri wanapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wasafiri huwa wanapita hapa, utaona hata muda mrefu. Unaona wale wametoka mbali, wametumia muda gani wale mpaka kufika hapa? Si ajabu wametumia zaidi ya wiki moja, na wanakoenda pengine ni siku tatu zinazokuja ndio watafika. Wanasafiri safari ndefu, ni kama ile safari tuliposafiri kwenda kwenye kaburi la babu yetu mzee Isaka. Anaambia ndio, Haya yalikuwa ni mazungumzo ya kawaida tu, wakiendelea kuulizana, na katika kundi zima Yusuf peke yake ndiye alikuwa mdogo. Safari kasonga mbele. Mmoja kati ya wao, kati ya ndugu, akasimama. Aliposimama ndugu zake akamuuliza, kwa nini umesimama? Akasema, namwomba Yusuf ashuke kutoka katika mnyama. Kwa nini ashuke? Wacha nishuke kaka, na mimi pia natamani kutembea. Wakati Yusuf anajiandaa kushuka, yule ndugu mkubwa akaja na kuwahi na kumshika Yusuf katika kanzu na kumvuta mithili ya mtu anayegombana naye. Yusuf akadondoka chini na uso wake ukaanguka katika michanga. Akatamka mmoja, nyie, kwani sasa tunamfanyia hivi? Akaitwa na mwenzake, kwani umesahau kwa nini tumemchukua Yusuf kuja naye huku? Sio kwamba nimesahau, lakini hatupaswi kumfanyia haya. Haijalishi. Alionekana mmoja kati ya wale ndugu 10 alikuwa kinyume au tofauti na wenzake, lakini wenzake hawakujali. Walianza, huyu alimpiga makwenzi Yusuf, huyu alimsukuma Yusuf, huyu alimsemesha Yusuf. Kwa nini sasa mnanifanyia hivi? Ninyi si kaka zangu, simeahidi kwa baba kunilinda na niwe salama mpaka nitakaporudi. Hicho ndicho kinachotufanya sisi tukuchukie Yusuf. Hivi hujui katika mioyo yetu sisi tunakuchukia kabisa. Ina maana ni kweli ninyi mnanichukia? Tunakuchukia kabisa. Wewe unapenda sana na baba yetu. Umetabiriwa wewe kuwa nabii, lakini pia kuna mengi ambayo unafanyiwa wewe sisi hatufanyiwi. Lakini mbona baba yangu anawapenda? Siku zote amekuwa akiwazungumza vizuri, amekuwa akinieleza ushujaa wenu mnavyoweza kuwalinda wanyama na kumkamata mbwa mwitu. Wanyama wa porini kamwe hawasogelei wanyama, na ninyi mmekuwa ni watu wa kutegemewa nyumbani kwa kuleta vitoweo na vitu vingine. Kwa nini sasa mnanifanyia hivi? Hayo haijalishi. Na hizo hadithi anazokupatia baba yako ndio miongoni mwa vitu vinavyotuma sana. Ina maana kweli ninyi mtakuwa ni maadui zangu? Baba aliniambia mnaweza mkanifanyia uadui, lakini sikuamini. Mbona sasa mnanifanyia hivi? Ninyi ni watoto wa nabii. Baba yetu ni nabii, babu yetu ni nabii, hata babu aliyemzaa babu pia alikuwa nabii. Vipi ninyi mfanye hayo? Kumbe baba yako alikwambia kwamba sisi ni maadui zako. Kumbe baba yako pia aliota ndoto sisi akatufananisha na mbwa mwitu, tunakufukuza, tunataka tukuume wewe. Hakika baba yetu anatuchukia sana sisi kwa sababu yako wewe. Hapana, lakini baba hawachukii ninyi, isipokuwa hizo ni hisia zenu mlizoziweka. Lakini mimi naamini hivyo kwamba baba hatuchukii, alitamka yule ambaye alikuwa anaonekana yuko kinyume na wao. Akamwambia, wewe usije ukakusudia kufanya lolote. Unataka kwenda kinyume na sisi, tutafanya tulichokitaka. Madhila, tabu na shida akaanza kukutana nazo Yusuf. Wakaanza kumpiga, wanamsukuma, wanamburuta katika mchanga wa moto, mchanga uliopigwa na jua kali. Safari Yusuf akaanza kuiona chungu. Yusuf akaanza kutamka kwa huzuni na machozi yakimtoka, Baba, baba, nafsi yako ilikuwa sahihi kusita kuniachia mimi na ndugu zangu, lakini ona ninaumia. Basi wakaondoka naye, wakasogea naye mpaka maeneo waliyoyakaribia. Mmoja akasema, mnaona kisima kile pale? Kile kisima tunatakiwa tuende tukafanya jambo letu. Mmoja akaja kuwazuia, lakini mnachokifanya sio kitu sahihi. Kumbukeni ya kwamba tumekosea mpaka hivi tulipofikia. Sasa unataka kufanya kitu gani? Unataka kwenda kinyume na sisi? Hapana, sio kwamba nataka kwenda kinyume na sisi na nyie, isipokuwa nimeona tu hili sio jambo jema tunalotaka kulifanya. Lazima tukamilishe tulichokifanya. Akaondoka yule mkubwa alionekana kuwa yeye alikuwa na hasira zaidi kuliko wenzie, ambaye uchungu ulimshika zaidi kwa kuwa aliamini kwa ukubwa wake katika familia, pengine yeye ndiye alitakiwa kupendwa zaidi na baba kwa sababu ndiye alikuwa mtoto wa kwanza. Lakini pili, alitamani yeye ndio angerithishwa unabii, lakini hakujua maskini ya Mungu Unabii unatoka kwa Mungu. Alijua unaweza ukarithishwa tu kama watu wanavyorithishana mali. Wakamchukua Yusuf na kumsukuma sukuma huku na kule, wakimfanyia madhila. Yule ndugu mkubwa akamchukua Yusuf na kumsogeza katika kisima. Walipomsogeza katika kisima, wakawa wamemshikilia, wanamuonya na kusema maneno makali yaliyomuumiza. Yusuf akawaambia, kama mnataka kunifanyia kitu kibaya, lakini tafadhalini mtakaponirudisha nyumbani msiende kumwambia baba kama mlinifanyia haya, atawachukieni sana na mimi nakupendeni sana ndugu zangu. Yaani pamoja na yote yale alikuwa akifanyiwa Yusuf, bado alikuwa akikiri kuwapenda sana ndugu zake. Bado alikuwa akionyesha upendo na mapenzi ya dhati kwa ndugu zake. Yusuf hakutaka ndugu zake wachukiwe na baba yake. Bado alizidi kuwasisitiza tu, kama watarejea nyumbani salama, basi asimwambie mzee baba yao nini walichomfanyia. Alizidi kuyasisitiza hayo. Maskini ya Mungu, Yusuf hakujua kama ndugu zake hawakuwa hata na lengo la kurudi naye nyumbani. Hakujua kama ndugu zake walikuwa na lengo la kumtupilia mbali kabisa. Kadiri wewe unavyozidi kuonyesha upendo wa dhati kwa watu wanaokuzunguka, ndugu jamaa na marafiki, katikati ya kundi la watu hao, basi kuna wapo ambao wanakuchukia. Kadiri unavyozidi kuwaweka karibu, kuna watu hawabadiliki kabisa katika maisha. Wakati mwingine jitihada zote utakazozifanya, Mungu peke yake ndio wa kumtegemea, kwa sababu unaweza ukasema unapunguza wasiokuwa muhimu kwako, lakini ukabakisha adui yako ukiamini ya kuwa ni rafiki yako, kwa sababu adui yako haandikwi katika paji la uso eti huyu ni adui, useme nikimuona tu nitamkwepa. La, adui anapokuja katika maisha yako huja katika taswira ya mtu mwenye furaha, tena mwenye tabasamu, mtu anayekuonyesha kwamba wewe ni muhimu. Adui yako anaweza kukwambia siwezi kuishi bila wewe, wewe ndio chaguo, you are my best friend, you are my close friend. Anaweza kukwambia lolote lile linaloashiria kwamba wewe ni mtu wa karibu, lakini mabaya anayoyakusudia, siku akiamua kuonyesha ubaya wake, anauonyesha ubaya wake. Hakuna upendo wowote ambao unaweza kumwonyesha. Yusufu alijitahidi sana kuwanasihi ndugu zake na kuonyesha kwamba yeye binafsi aliwapenda na yeye ni mtu asiyekuwa na hatia na wanachokifanya hicho ni dhambi mbele ya Mola wao. Lakini ni nani basi ambaye alikuwa tayari kukubali? Ni nani ambaye alikuwa tayari zile nasaha za Yusuf kuingia katika mioyo yao? Kumbuka Yusuf hapa akiwa na umri mdogo sana, bado ni mtoto mdogo, na hao ndugu zake ni watu wazima, ni vijana wamekwisha kuwa. Yusuf azidi kuwanasihi ndugu zake, lakini hakuna ambaye aliyekubali. Basi Yusuf wakapandishwa katika kisima. Alipopandishwa katika kisima, wakawa wanamshikashika Yusuf, lakini yule ndugu ambaye alionekana kuwa kinyume na wao alikuwa karibu sana. Alijitahidi sana kumtetea Yusuf wasifanyiwe kibaya, lakini hakuwa na jinsi wala hakuwa na namna ya kuweza kufanya. Alijitahidi mno, angalau basi angeliweza kumsaidia Yusuf, lakini maskini ya Mungu, nini ambacho alikusudia kukifanya? Hakuna chochote kizuri ambacho kiliweza kuleta matunda. Wakamweka Yusuf katika juu ya kisima. Walipomweka Yusuf juu ya kisima, ndipo mmoja wao ambaye ni yule mkubwa akamsukuma Yusuf. Akamsukuma Yusuf na hatimaye Yusuf akadumbukia katika kisima. Lakini kabla ya kufanya kitendo hicho cha kumsukuma Yusuf, walimtuma kwanza huyu mwenzao mdogo. Walipotaka kumsukuma katika kisima, basi walimtuma, walimwambia nenda kalete kata tumuingize taratibu, msije mkamsukuma akadumbukia. Wakati ameenda kuleta kata ili kusudi aweze kumuingiza taratibu, ndipo yule mkubwa akamsukuma Yusuf na kutumbukia ndani ya kisima, tena kisima kirefu, kisima ambacho hata alipodumbukia Yusuf hakuna ambaye aliweza kumuona. Yule mmoja alipokuwa ameenda kuchukua kata, alipogeuka asimuone Yusuf, akawauliza, mmemfanya nini? Mmemtupia katika kisima? Akakimbia kwa haraka na kukimbia kisimani. Alipofika kisimani, maskini ya Mungu, Yusuf alikuwa kesha tumbukizwa kisimani, hajamuona. Alijaribu kuita Yusuf, lakini wapi. Alijaribu kuita lakini wapi. Aliwaona ndugu zake wakiwa wanachekelea huku wameishika kanzu moja ya Yusuf. Yaani kabla ya kumtupia katika kisima waliweza kumvua ile kanzu ya juu, wakamvua na wakaishikilia mkononi. Kisha Yusuf akiwa ndani ya kisima, akiwa ndani ya maji, amekwisha kutupiwa katika maji, na wale ndugu wakaanza kuondoka. Bwana alijaribu kuwalingania wenzake na kuambia, mmefanya madhambi, takwenda kumwambia baba mlichokifanya sio sahihi. Wale ndugu wakamwambia, dhambi tuliyoifanya na wewe imeshiriki, kama ni damu ya laana itakupata na wewe, umeshiriki na sisi katika hatua moja na nyingine. Kiukweli ni kwamba mwili wako na roho yako vimeshiriki katika laana hii, kwa sababu hujamwambia baba dhamira yetu. Unakwenda kusema wakati tumekwisha kifanya. Sisi tunakwenda, twende tukakusanye mifugo yetu na tujiandae kwa safari ya kuelekea kukamilisha taratibu zetu za siku na hatimaye turejee nyumbani. Mmoja akasema, tunapaswa kurejea nyumbani sasa hivi. Ndiyo, tunapaswa kurejea nyumbani sasa hivi, lakini je, tutakwenda kumwambiaje baba yetu nini ambacho tumekifanya? Tutamwambia Yusuf yuko wapi akishatuuliza, na hali Yusuf tumemwacha kisimani? Hayo yakawa ni maswali ambayo waliweza kujiuliza na yasipatikane majibu. Je, watakwenda kumjibu nini baba yao? Vipi hali ya Yusuf katika kisima? Sina budi kuishia hapa katika siku ya leo. Muda wangu wa kuwepo ofisini umefika mwisho. Jitihada Online TV ndipo katika studio zake kwa sasa. Ninachokuomba wewe, kama hujafanikiwa kusubscribe, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo basi unaweza kubonyeza alama nyeusi ya kengele na kila kitu kikawa sawasawa. Tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii inayoitwa Yusuf na chuki ya ndugu zake. Ulikuwa pamoja nami muda wote. Jina langu niite Daktari Hudhud, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0657 990 471. Njoo inbox kama upo Omani na unahitaji dawa za Annabati, nikuelekeze nikupe nambari za simu za Ummi Saif wa Al-Hail Omani uweze kupata. Gharama zake kumbuka ni riali 5 tu kwa pesa ya Omani, na vile vile sabuni ni riali 2 kwa pesa ya Omani. Wassalamu alaikum. Naam.